Dada, kaka ulioko hapa, hebu huyu mtu ambaye ni msaada kwenye familia, hebu tutoke hapa leo tukamwombee. Hebu tutoke hapa wengine leo tukaombe msamaha kwa hawa watu. Kuna wengine mna viburi, mmeshindwa kutoka mlipo mpaka kesho namtaka mtoke, kwa sababu mliwachukia hawa, mliwasema vibaya, ndio waliowasomesha shule. Wengine walikataa kusoma, wakasema tutusomekishe, acha nimsomeshe mdogo wadogo zangu hawa. Wengine walijiuza ili upate ada, upate nguo za shule. Leo mmefika sehemu mmewatukana. Wengine walifanya kazi ngumu ili wakusomeshe wewe. Wengine walizibua choo ya mavi wakala harufu ili wakutumie hela ya chakula huko chuoni ili usome wewe. Lakini leo ndo watu mnaowadharau, hamuangalii nyuma. Ndio maana wengine huko kila siku mnafukuzwa kazi. Ndio maana wengine kila siku mmenunua magari lakini hayana furaha kwenu, kila siku mnapata ajali. Ndio maana wengine mmeoa mnakuolewa lakini kila siku ni magomvi isiyoisha. Kwa sababu nilikwambia kitu kimoja, laana kwenye ulimwengu wa roho inapojitengeneza kuwa laana, kwenye ulimwengu wa roho inajitengeneza kuwa laana katika macho ya damu na nyama inataka kujitokeza, inakuja katika umbo la tatizo. Wengine tuko hapa tumekosea kwa hawa watu, twende tukatafute leo hawa watu kwa unyenyekevu, tuache viburi vya uzima. Mungu ameweka pale kwa lango la kutubariki, tuache viburi. Ni sana mtu ambaye uko kwenye hii madhabahu ni kiongozi au mchungaji, mtumishi yoyote, ukawa na kiburi kwangu, mimi ni lango hapa. Ukiona kiburi kwangu, utaenda mahali popote. Mungu ameniweka kwa ajili ya kuachilia baraka kwako. Unavyonichukia na kunisema vibaya na kunitukana na kunifanyia mambo mabaya, unatengeneza lango la mbingu kukupiga kwa laana. Kuna wengine lango la mbinguni, lango la mbinguni familia zetu ni wazazi wetu. Waliuza kila walicho nacho. Leo hii mama yako akitaka kwenda hata kwenye sherehe ya wenzake, au kwenda kukutana na wanawake wenzake, hana hata nguo nzuri ya kuvaa. Zote zimechakaa, zingine zimekatika, zingine zimetoboka. Lakini uko hapo mjini, Mungu alimfanya kuwa lango ya kufanya leo uwe afisa fulani, uwe meneja fulani, uwe dada fulani, dada du fulani hivi, kila mmoja anakupenda huku mjini. Lakini huyo ambaye alifanyika kuwa lango la maisha yako kuwa vile, lakini hata kumkumbuka mama yako una, kumkumbuka baba yako una. Baba yako nyumba imekaribia kuanguka na una uwezo wa kumjengea mama yako hata rumu mbili, milioni tu, leo milioni 2 hapo. Lakini kuna watu huku unawapa milioni 5 unawaonga. Alafu angalia ile laana itajitengeneza katika roho, alafu itavaa umbo la mwili. Kuna shida utakaipata ambayo utazunguka duniani kote usipojua kwamba ulikosea lango la mbingu kwenye maisha yako, utakaa utoke hapo. Ndio maana nasemaga kitu kimoja mara kwa mara, ni kweli huku mjini mambo ni magumu, kila kitu ni pesa, lakini wale wazee walioko huko vijijini tuliowaacha, hata ukiwatumia 5,000 wao, hata ukiwatumia 10,000 wao wanamtukuza Mungu, ni nyingi kwao.